Sasa neno lako kwa masoloisti wengine ambao wameshakutangulia na wewe unafuata, unawaambia nini watu kama wakina Despina, kama uliwataja wakina Jackie na nini na nini, neno unawaomba nini kutoka kwao?
Kwa kuwa wenzetu tayari wana uzoefu, kuna namna wamezoea kusimama kwenye majukwaa makubwa, wameshiriki kurekodi kwaya nyingi, na nahisi wengine ni waimbaji wa muda mrefu.
Ndio.
Basi wanapokutana na sisi ambao ndo tunajaribu jaribu, tunaanza tunajivuta, wajaribu kutupa moyo na mbinu tu kwamba si kuna kitu nilisikia labda uliimba hivi, fanya hivi, fanya kile. Tayari wana experience. Yaani hata kama unavyoenda kazini kuanza kazi, kuna wenzako unakuta tayari wana kitu. Naambia hiki fanya hiki, fanya hiki. Kwa watuvute, waendelee kutuvutia na sisi kuja. Sio ile unaingia labda kwenye group fulani unasikia masoloist washakuwa wengi. Masoloist kuna hiyo sema kama masoloist washakuwa wengi. Kuna namna tunapondana niseme.
Mnapondana kwamba yani kila mtu anataka awe soloist.
Saizi kila mtu anaimba.
Hiyo ipo eh?
Ipo. Sana.
Na inakatisha tamaa sana.
Sana. Naambia saizi kila mtu anaimba. Ila
Yaani kama kuna watu wanataka kale yani wabaki na kale ka umaarufu waliona ka special kwamba yule yuko hivi ndio awe yeye tu, hawataki mtu mwingine ajitokeze pale.
Kau special. Kati mwanzo nahisi hii kitu ya watu wanavyoimba mmoja mmoja soloist imefanya pia watu waupende mziki wa Katoliki. Mwanzo ukifuatilia mziki zamani wa Katoliki watu walikuwa wafuatilii, wengine wanakuambia hatusikii mnaimba nini, wengine wanalalamika, sio mziki ambao ulikuwa unafuatiliwa sana. Lakini baada ya watu kulaizi, wanamuziki wengi saizi wanakuja wanatunga vitu vikubwa, watu wanaimba kwa nafasi ya moja moja na kwaya. Inanyanyua sana. Watu saizi wanafuatilia sana kwaya za Katoliki. Mimi nina watu ambao sikutegemea hata kama wangekuwa wananifuatilia. Wengine nimesoma nao level wapi, ambao sio wafuatiliaji wa muziki wa Katoliki. Sasa kama Katoliki siku hizi mnaimba.
Mko vizuri. Lakini inawezekana ni kwa sababu ya hao waimbaji binafsi, yani ninyi. Pole.
Asante. Waimbaji mmoja mmoja inasaidia kwa wasiwakatishe tamaa. Wengine wanakuja hivyo ni anatamani kuinjilisha, pengine hajafikia kipawa cha kuimba kama fulani, cha kuimba kama fulani, ila anatamani. Kwa wasitukatishe tamaa ambao tunaanza. Masolisti washakuwa wengi. Haipendezi. Waache tu watu waimbe. Mtu ameamua kufanya injili kwa staili hiyo, inapendeza. Muhimu ni kwamba ni ujumbe. Kuna mtu pengine hasikii sauti, ila kuna kitu anakipata kupitia ujumbe wa mtu anaoimba. Kwa wasiwakatishe watu tamaa, yani hiyo ipo.
Hongera sana.
Asante sana.
Dada zangu au dada zetu ambao tayari mmetangulia katika tasnia hii ya kusolo, huo ni ujumbe ambao mdogo wenu Vivian ameutuma kwenu, kwamba utangulizi wenu, kutangulia kwenu kuwe ni chachu ya wengine ambao wanafuata kuwa na mwenendo mwema katika utume huo, kupenda kile ambacho wanakifanya na kupenda kile ambacho ninyi mnakifanya. Wapeni ushirikiano, kwa sababu Mungu anatujalia kila mtu kwa nafasi yake, hata kama ni kitu kimoja, huyu anacho hiki, huyu anacho zaidi ya hiki, yani kila mtu ana uspesho wake. Kwa hiyo sio kwamba mtu mwingine akija kufanya kitu ambacho unakifanya wewe basi uspesho wako utaondoka. Hapana. Ndio maana katika jiji hili la biashara, jiji la Dar es Salaam, utaona hapa kuna saluni ya kike, hapa kuna saluni ya kike, hapa kuna saluni ya kike. Saluni ya kike zipo nne katika frame zinazokaribiana, lakini kila mmoja anapata riziki kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu yeye ametaka apate. Kwa hiyo usione kwamba mtu mwingine akija atazuia ile nafasi yako ya wewe kuonekana au wewe kumtumikia Mwenyezi Mungu. As long as kile kitu ambacho unakifanya kinamtukuza Mwenyezi Mungu, wewe wapokee, mpokee kila mmoja anayekuja katika nafasi hiyo, ili sote kwa pamoja basi tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu katika nafasi mbalimbali, na hasa katika hizo nafasi za uimbaji ambazo anatujalia katika maisha yetu ya kila siku. Hongera Vivian kwa ujumbe huo. Sina shaka wameusikia na sina shaka wao hawana hizo tabia, ila tu umewaambia kwamba ikija kutokea mtu mwingine anazo kama hizo basi asifanye.
Asante sana. Hawana. Sijawahi kwa kweli, nisiwe mwongo, sijawahi kuwasikia. Ila kuna sisi yani wanakwaya kwa wanakwaya, yani sisi wenyewe ukikuta kabisa basi wamesha kwa wengi.
Wanakwaya kwa wanakwaya. Hiyo ipo. Hiyo ipo. Na kwako imetokea watu wameshakwambia hivyo kwamba sana unataka uwe solo wakati soloist wamejaa wengi hivyo.
Ipo kwamba sasa unajua ukiwa nao hivi pamoja ni ngumu kukwambia. Ni ngumu.
Wanasema wakiwa Tofauti na wewe.
Sijajua wakiwa tofauti na mimi huko wanaongeaje, ila kwa watu wangu wa karibu nilionao mimi naamini wanakubali kile ninachokifanya. Wapo yani
Ingawa hujui wakitoka hapo wanaenda huko wanasema nini.
Amna, yani kuna watu kabisa najua fulani, yani hadi kwa majina nawajua huyu. Yani ni anakubali sana. Kuna baadhi ya walimu yani unakuta kuna kitu mwenyewe nimeimba naona sasa niliimba nini? Ila mwalimu akutafuta, ni kuna kitu umeimba.
Umeimba kitu kizuri.
Hivi wapo walimu, yani nashukuru kwa kweli wananipush. Na mpaka sasa wananisimamia.